Ukiweza kumbuka mtazamaji, kuna baadhi ya shule zingali hazijafunguliwa na hususan kutokana na hasara iliyotokana na mafuriko. Lakini kabla ya kuendelea na mdahalo huu, nataka nipate mwanahabari mwenzangu ambaye ni Innocent Ogaro. Leo amekuwa katika mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi, sijui amekuwa wapi haswa. Tuungane naye atueleze pengine ni yapi yanaibuka kuhusiana na mada ya leo. Na bila shaka amekuwa katika maeneo ya Imara Daima, hebu tumsikize. Innocent, kwako.
Naam, shukran za dhati sana Wakesho. Hii leo nimepata fursa hewala ya kutangamana na wakazi eneo la Imara Daima, na kweli wamesimama imara daima kunipa maoni yao kuhusiana na suala zima la sekondari msingi ama ukipenda ile elimu ya daraja la chini ya sekondari. Naam, hapa kando nina mkazi mmoja ataanza kwa kutueleza jina lake halisi. Je, unahisi serikali imejiandaa vya kutosha kwa hii elimu ya sekondari msingi JSS?
Kwa majina naitwa Mesha Kobogi. Mi naona serikali haikuwa imejiandaa vilivyo. Juu hakuna hata madarasa, hakuna walimu wenye wamehitimu vizuri kufanya hiyo mafunzo.
Walimu waandikwe permanent and pensionable, na zile madarasa walijenga kwa secondary school, wanafunzi hao wakati walimaliza hiyo waki transit to standard 7 wangeingia ile secondary school, sababu nini madarasa ilikuwa imejengwa na iko tu hivyo.
Imejiandaa, lakini wanafunzi wengi wanateseka, wako na homework mingi. Mara mtoto ametuma tu na samaki ya science, mzazi hana hiyo pesa kwa hiyo masaa. Mara ametuma sijui maharagwe, mzazi hana pesa ya maharagwe ya experiment. Naona tu ni vigumu, wazazi wanateseka huku nje.
Sasa ungependa serikali ifanye nini pengine kupunguza changamoto?
Mi ningependa tu arudi hiyo msimu wa kitambo, arudishe hiyo, aachane na hii maneno ya junior secondary, inatesa wazazi wengi wenye hawajiwezi, wana shida.
Inawatesa kwa njia zipi pengine?
Maybe kama mzazi ametuma samaki hiyo masaa na mzazi hana pesa, atatoa wapi hiyo masaa? Kama saa hii msimu uchumi ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu, utatoa wapi?
Most of the time hawa watoto wanaenda shule na wale walimu waliambiwa wafunza hawa watoto hawajailipwa. Juzi tuliona penye wanafanya maandamano, hawajaandikwa in permanent way penye hao walimu wengine wameajiriwa. So hawa watoto wa Junior secondary wanakuanga affected because hao walimu sahii hawatendi wao, hakuna venye masomo inaendelea, so wana backslide kwenda nyuma, na hao walimu wanataka walipwe ndio hao watoto wapate masomo ya kutosha. So serikali inafaa iandae hao watoto venye hao wengine wanasoma.
Madarasa yalijengwa kwa shule ya upili ambao junior secondary walikuwa wanaenda kujiunga, lakini nayo kulingana mfutano ambao ulitokea wakasema junior secondary itabaki primary level ndio wakuje kuenda hapo. Sasa nao madarasa imebaki hivyo kuonyesha serikali haikuwa imejipanga. Na mimi kwa maoni naona hata hizi subject zenye walileta ni zile zilikuwa enzi ya zamani. Wangefutilia hiyo mambo iwe ile mtindo wa zamani, ilikuwa subject 7, music ilikuwa, art and craft ilikuwa. Sasa vile walifutilia wakaleta subject 5 tena ndio wamerudisha, lakini wamejificha CBC mambo ingine ambayo haeleweki.
Tunapoangalia elimu hii ni kwamba hata ule mgao ambao serikali inapeana kwa watoto bado ni chini, na ile serikali iliyopita mgao wake ulikuwa juu, lakini ilipoingia madarakani serikali ya UDA ni kama ilishusha ile pesa, na hizo pesa sasa ziko na shida katika shule hii. Unapoangalia watoto wanatumwa nyumbani kila dakika, kwa sababu hii elimu ni ya pesa.
Upande wa hii serikali ya president wetu Ruto, kusema ukweli haijajipanga vilivyo vile inatakikana. Upande wa mazingira, kama maneno matatu hivi, upande wa mazingira, mvua ilinyesha iliharibu madarasa, watoto wakakosa kwenda shuleni. Alafu sasa hiyo muda wazazi wanakuwa na changamoto ya school fees, wengine wazazi hawajajipanga, wengine hawajiwezi. Sasa tukawa na shida upande wa elimu, serikali haijajipanga madarasa, walimu ni wadogo, watoto ni wengi.
Saa hii kuna changamoto mingi juu watoto wamefungua shule sasa, karo CBC hata ni kusumbua watoto. Watoto huko Ni kazi, wanapewa kazi mingi mingi, mtoto anapewa hata homework, mtoto hata elewi kitu anafanya hapo. Mtoto hata anatumwa kuku, anatumwa samaki na anakuja tu, mam, kesho nataka kupeleka kuku. Hiyo kuku utatoa wapi hiyo masaa? Sasa hii serikali inafaa iache hiyo klasi ya CBC, irudishe vitu kama ilikuwa kitambo, walimu walipwe mshahara, mambo iendelee kama kawaida, hizo classes ziwekwe venye tulikuwa hapo zamani.
Naam, ni hisia mseto za wakaazi wa eneo hili la mtaa wa Imara Daima ambao wanadokeza wazi kuhusiana na suala zima la elimu ya sekondari msingi ama ukipenda elimu ya sekondari daraja la chini. Nirejeshe kwako studio wa kesho ili tuweze kupata uchanganuzi wa uketo wa kina kuhusiana na suala hili.
Swadakta kabisa, asante sana Innocent Ogaro. Sitaki niseme mengi, nataka moja kwa moja nielekeze kauli hizi kwenu.